Cha kwanza tunajivunia kwa kutoa ajira. Tuna vijana wengi ambao tumewaajiri hapa, tunatoa ajira kwa vijana, kwa tunasaidia serikali katika kutoa ajira kwa vijana. Wapo zaidi ya vijana 10 na kitu ambao tunafanya nao kazi hapa, na tunashukuru kwamba tumetoa ajira kwa vijana, kwa tunajivunia kwa hilo. Lakini la pili, kuna swala la afya. Tunaboresha afya kwa watumiaji wa mayai yetu kulingana na ubora wa mayai yetu. Kwa wale watumiaji wa mayai huwa wanatupa feedback nzuri kwamba mayai ni bora na afya yao imeimarika. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Lakini pia lingine ni kuhusiana na kipato. Tunashukuru Mungu kwamba kipato kinaongezeka, na kwa kipato ambacho tunakipata kutokana na ufugaji wetu wa kuku mayai tunakitumia katika kuongeza production yetu, tunaongeza uzalishaji. Kwa mfano tunajenga mabanda, lakini pia tumefanikiwa kuweza kujenga godown, ghala la kuhifadhi chakula. Lakini pia vile vile tunashukuru Mungu tumeweza kununua na mashine. Sasa hivi chakula chetu tunachanganyia hapa hapa shambani kwetu. Kwa hiyo alhamdulillah mambo yanaenda vizuri.
Sawa sawa, nashukuru sana.